Chagamba, Fadlu akuondoka kwa sababu kupoteza dabi. Unanielewa? Mligo shida kubwa ilileta. Fadlu akataka kutoa mpaka hela yake mfukoni.
No, kwamba amchukue mchezaji
Umeona? Yeye madalali walimleta mchezaji Fadlu ajui, anamuona tu mazoezi. Chukua hata miaka 20 Chagamba.
kwenye Miraji amesema wawili.
Kama una wapinzani hawa, kama una wapinzani wawili, Chagamba ligi ya ndani uchukui hata miaka 20. Sisi hatuna tofauti na Azam, kwa nini tunakosa ubingwa?
Yaani Simba haina tofauti na Azam, kwa nini nakosa ubingwa?
Kwa nini tunakosa ubingwa na kwa nini Yanga anakuwa bingwa? Nataka kuamini kama kweli sisi sio salama. Angalia kila dirisha la usajili tunabadilisha viongozi wa usajili. Moja, Ally Kamwe unaweza kuona anaandika kiutani, lakini anachokiongea ni uhalisia.
Lakini hiyo uhalisia ule.
Chagamba wao wakipiga shoti wanataka nguvu moja.
Ule uhalisia. Wapinzani wa nguvu moja.
Shoti ikishatembea wao ndio wapinzani hiyo hiyo nguvu moja. Tamua leo tufungwe, kesho tushinde. Leo tufungwe, kesho tushinde. Kwa maslahi yao. Sitoshangaa msimu huu sisi tukikosa ubingwa. Ila yani mpaka Fadlu anasusa chakula wao wanajua, na ukija kuangalia ni kweli wao wanazipata.
Kwa nazungumza Ally Kamwe. Yaani
Wapo viongozi wa Simba maisha yao yanaendeshwa kupitia hizi sajili. Mona, kwa kila kitu ambacho unachokifanya wewe unahitaji ushahidi kutuaminisha wewe Simba.
Yaani
Vile vile waondoke. Mmoja wapo wala sitaki kupepesa macho. Seleman Matola inatosha kuwepo kwenye benchi la ufundi.
kwa nini?
Futa machozi.
Bosi.
Boss. Wanacheza kutafuta matokeo.
Karibu Finance, karibu sana Tasha, ni mahali pekee napopatikana mimi pamoja na Che Guevara Miraji mara moja. Kapteni kutoka Ubelgiji, wengine wanapenda kumuita Umoja wa Mataifa, lakini mimi siku hizi napenda kumuita X Factor Finest Online. Huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti. Ukipata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, lakini pia usisahau kwamba bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, floor namba 1 pale. Lakini njia nyepesi zaidi sana ya kupata bima kutoka MJN ni kuscan QR code iliyokuwa hapo juu, ambayo inakuletea orodha ya bima zote ambazo nimekutajia na hata zaidi ya zile ambazo sijakutajia utazikuta pale, na utakata moja kwa moja mtandaoni, huku ukiendelea kusikia sauti yangu mimi pamoja na Miraji mara moja, tukiendelea kukupa kile ambacho tumekuletea. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunao ni kwamba kocha Fadlu sasa hivi hayuko tena Simba Sports, na badala yake yupo Hemedi Morocco aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars, ndio ambaye atakaimu nafasi ya Fadlu kwenye nafasi ya kocha mkuu pale Simba katika michezo ambayo Simba watakuwa mbili kumpata kocha wa kudumu. Lakini usisahau ya kwamba michezo kati ya Young African dhidi ya Pamba Jiji, Simba dhidi ya Fountain Gate ambayo ni mwanzo wa ligi, wanaanza ligi rasmi tayari inaanza kesho na pamoja na kesho kutwa, ambapo Young African atamkaribisha Pamba Jiji, lakini vile vile Simba atamkaribisha Fountain Gate. Kumbuka mkono wa kushoto huwa tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic anayekupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Che Guevara X Factor, kwema
Awe, alhamdulillah nipo poa.
nyumbani hawajambo?
Alhamdulillah sijui shwari mzee wangu.
Shwari kabisa. Miraji bwana, uliniambia kitu kimoja ya kwamba mimi bwana swala la Fadlu nalifahamu, lakini mimi nataka nilizungumze baada ya kuona taarifa kwa umma.
Ndio. Ya.
Ikishapatikana taarifa kwa umma mimi ndio talizungumza.
Kweli.
Jana imeshuka taarifa kwa umma, na baada ya taarifa kwa umma wakapigilia nyundo zaidi ya kwamba atakaye kaimu nafasi ni Hemedi Morocco, kocha wa timu ya Taifa Stars.
Ndio.
Watu wanataka kujua imekuwaje mpaka Fadlu ameondoka, imekuwaje?
Unajua Chagamba, hiki ndio kipindi viongozi wetu wanaitumia ile kauli mbiu yetu Simba nguvu Lakini Chagamba kiuhalisia viongozi wetu wanaitumia kauli ya nguvu moja kipindi tayari washatoa maboko na tayari kuna huzuni ndani ya klabu yetu.
Moja. Ukishakuwa na huzuni.
Lakini panapokuwa na furaha, sijui unanielewa, viongozi wetu hawapendi kuitumia hii kauli ya Simba nguvu moja. Kuna baadhi ya watu wanatengwa na kuna baadhi ya watu wanaonekana wao mona wanatumika mona kuiharibu kauli ya nguvu moja.
Kivipi Miraji?
Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Fadlu kaondoka unyamani kupitia matokeo ya dabi.
Hii ya juzi.
Mimi mtu wa mwisho.
Kwa nini wakati baada ya dabi ndo
Chagamba, maandalizi ya dabi ushanisoma, viongozi wanajua sisi ule mchezo tumepotezaje. Chagamba, tukienda kuongelea Yaliyofanyika nje ya uwanja kwenye maandalizi ya dabi. Chagamba, hii maiki yako na Miraji mara moja, ndio maana tunaongelea dakika 90 ya nje ya uwanja, tunayatafuta machache, tunayajua mengi, lakini tulipofikia ni hatari zaidi kwenda kuyaongelea. Viongozi wanajua. Chagamba, Fadlu akuondoka kwa sababu kupoteza dabi. Chagamba, ile ni sababu. Unajua ni sababu, katafutiwa sababu tu.
Yaani ametafutiwa sababu kwamba bwana wewe utaondokea hapa.
Katafutiwa sababu. Ndio maana unakuta vitisho vilikuwa vingi kwa kocha, vitisho vilikuwa vingi kwa benchi la ufundi, ushanielewa? Kwa sababu hakwenda sawa na baadhi ya viongozi wa Simba. Ndio maana nakwambia Chagamba, inakuwaje sisi tuna viongozi wengi wanakuwa kila sehemu, kuna pande kila sehemu, mtu ana nguvu ya kuongea, mwekezaji anatoa hela yake, lakini maamuzi yanakuwa machache. Ndio kitu ambacho kilichomuondoa Fadlu.
Yaani
Wapo viongozi wa Simba maisha yao yanaendeshwa kupitia hizi sajili. Umeona? Na wapo viongozi wa Simba wanahitaji kweli Simba salama.
anaendesha kupitia sajili.
Ushanelewa? Na hao viongozi wa Simba wanahitaji Simba salama ndio wameenda kufanya maamuzi kwenye sajili. Maana yake kwenda kulishirikisha benchi la ufundi kwa 100%. Fadlu kahusika kwa 90% kwenye usajili tuliofanya msimu huu.
Ndio.
Ukiangalia Soa, hule ni usajili wa Fadlu. Mohamed Bajaber usajili wa Fadlu. Shemfuko usajili wa Fadlu. Ukiangalia Maurice Abraham usajili wa Fadlu.
Moses ndio.
Unaona alikuwa anafanya trial bwa mdogo. Shansoma. Nabi Kamara kafanya trial usajili wa Fadlu kwa sababu kaambiwa muangalie. Akasema huyu Tawile Selman Mwalimu Simba kabla hatujamsajili kwa mkopo. Shansoma. Fadlu aliulizwa akasema namjua huyu nileteeni. Sijui unanielewa.
Ukiangalia Deroko, ukiangalia Maema.
Ukimwangalia Maema, Maona Deroki wote. Sijui Chagamba unanielewa. Mligo. Shida kubwa ilileta. Fadlu akataka kutoa mpaka hela yake mfukoni.
No, kwamba amchukue mchezaji.
Umeona? Yeye madalali walimleta mchezaji Fadlu ajui anamuona tu mazoezini. Inakuwaje? Fadlu akasimama. Sijui unanielewa Chagamba.
Kwamba huyu ndo nani?
Ya 90% kwenye 100 usajili wa Simba Fadlu kahusika. Sasa inawezekana vipi mtu anaitengeneza Simba salama alafu anaondoka? Chagamba, Fadlu hakuanza leo kupata ofa. Fadlu toka Simba inaingia robo fainali, sio nusu, robo fainali shirikisho, Fadlu ofa zinakuja.
Robo finali msimu uliopita.
Nusu ofa zinakuja, fainali ligi inaisha, ofa zinakuja. Lakini Fadlu anakwambia malengo yangu mimi kwenda kufanya vizuri Champions League. Sijui unanielewa, kwenda kufanya vizuri Champions League.
Champions League.
Sasa Chagamba, mtu mona anahusika kwenye sajili 90%, ofa anazipa mgongo. Kwa nini aondoke ghafla?
Hapa sasa ndo watu wanataka kufahamu.
Chagamba, benchi la ufundi likikosa mwongozo uliokuwa salama kwa viongozi, kocha yoyote duniani hawezi kukaa hiyo sehemu.
Ataondoka.
Kocha yoyote duniani, so Fadlu, yoyote duniani.
Ataitafuta njia yake.
Makocha wanahitaji usalama na misingi iliyokuwa bora kupitia viongozi.
Ngoja kwanza Miraji. Hasa hapo ukisema usalama
Ndio, yani usalama nazungumzia mimi, pale timu ambayo timu inapopoteza matokeo, pressure si inakuwa kubwa, viongozi watoke mbele, umeona, kwenda kutetea benchi la ufundi. Kwa nini mchezo ulikuwa hivi? Lakini sio viongozi wao ndo wanaenda kuongeza petroli kwenye moto ambao ulikuwa mdogo. Wao unavyofikiri kocha tabaki?
kwa Miraji hapa
Kwa sababu uhalisia wa kupoteza umchezo si wote sisi tunajua. Basi sisi tuteteane. Mimi ninapokwenda kwenye presi, kwenye maiki ya Chagamba, nitaongelea hivi, alafu msemaji anaenda kuongelea hivi. Hizo zote zinaenda kuwa tetesi, umeona? Zote zinaenda kuwa utetezi, tetesi na utetezi kwa kocha, alafu viongozi wanaenda kutetea zaidi kupitia maneno ya msemaji na maneno ya kocha, kipindi ambacho kaenda kwenda kwenye maiki ya nani, ya Chagamba. Hapo kocha Chagamba kwa 90% mpaka 100 anabaki na nyinyi. Lakini kauli zikienda tofauti, hawa viongozi meseji za vitisho, hawa viongozi vikao vingi, hawa viongozi kocha kafika mwisho kwenye mifumo, hawa sijui kocha tumuelewi Chagamba.
Sio kila mchezo Simba itacheza kwenye ubora.
Ndio.
Ndio maana tunaizungumzia dakika 90. Simba ilikuwa chini. Mona tumekosa on target, tunaokoa ovyo. Mona kama wachezaji wanamdondosha kocha, Mona wachezaji wanatakiwa waambe ukweli. Kama kocha mifumo yake anayoitumia sio mizuri, kocha anatakiwa aambie ukweli.
Ngoja kwanza Miraji.
Ushanielewa? Manake tunaizungumzia dakika 90, sio kila siku sisi tutacheza vizuri.
Vizuri.
Manake hiyo sio sababu ya kumuondoa Fadlu. Timu inapata matokeo, imecheza vibaya, kocha anakumbushwa hivi na hivi, sawa. Hata mwenyewe anaona, anajua huu mfumo sio, ushanelewa? Anaenda kukaa chini, kila kitu kinakwenda sawa.
Kwa Miraji.
Lakini watu wanaenda kujifichia kwenye dabi. Chagamba, unajua Chagamba, kuna kitu kimoja ndugu yangu unatakiwa ukielewe.
Kipi hicho?
Umeniona mimi? Mimi Chagamba sitoshangaa. Haki ya Mungu nakwambia, wallahi wa billahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, sitoshangaa msimu huu sisi tukikosa ubingwa, ila nitaumia timu inapopoteza matokeo, kwa sababu mpira nauona, umeona mchezaji yote anakuwa chini namuona.
Ndio.
Lakini kwa nini sitoshangaa tunapoteza ubingwa, na kwa nini naumia timu inapo dakika 90 timu inapopoteza matokeo?
Niambie hapa. Dakika 90 maana yake.
Chagamba, unajua umetuona sisi hatuna tofauti na Azam. Kwa nini tunakosa ubingwa?
Yaani Simba haina tofauti na Azam, kwa nini nakosa ubingwa?
Kwa nini tunakosa ubingwa? Na kwa nini Yanga anakuwa bingwa? Na kwa nini Yanga anafanya vizuri ndani? Umeona? Unataka kuniambia sisi hatuna quality eti Yanga eti katuzidi zaidi ya 100%? Sio kweli, sio kweli.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ipo hivi, shida ya Azam na Simba kukosa vikombe vya ndani ni shida ni moja. Sisi tuna wapinzani ndani, tuna wapinzani na nje. Yanga na wapinzani nje.
Wapinzani ndani na nje.
Hawa wapinzani wa ndani ndio waliomuondoa Fadlu kwenye sajili.
Ngoja, wapinzani wa ndani wa Simba.
Yani viongozi wetu wapo baadhi hawaitaki Simba salama.
Ndio.
Ndio hawa hawa wanaenda kutoa mipango ya ndani. Sisi tumejipanga vipi kwenye msimu huu kutetea vile tulivyovipoteza? Ushansoma? Ndio wanaenda kupeleka mona nje. Mona
Kwa maadui zenu.
Hivyo vitu Yanga vifanyiki. Yanga anapocheza dabi 90% kwenye maandalizi yake anakuwa salama. Simba tunapocheza dabi 100% hatui salama.
Kwa sababu mna kuna kauli moja.
Sijui unanielewa? Yaani mipango miji yetu yote na kuanja. Mfano mdogo mimi nakutolea. Tetesi za Fadlu, umeona? Kuondoka unyamani zimeanza Simba kipindi ambacho tunaenda kucheza na Gaborone.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Timu imefika Gaborone, waliondoka wote, manake ni nguvu moja. Si ndio?
Ndio. Ndio.
Hizi tetesi za hawa wasemaji wetu baadhi ya vilabu vingine, hawa wachambuzi wetu wa mchongo, manake Simba hana zuri. Hawa wanazipataje? Timu haipo hapa.
Yaani unamaanisha kwamba kama vile ambavyo alikuwa anazungumza Ally Kamwe.
Yaani mpaka Fadlu anasusa chakula wao wanajua, na ukija kuangalia ni kweli wao wanazipataje?
Akina Ally Kamwe.
Mimi sijamtaja mtu jina.
Kwamba Ally Kamwe kajuaje wakati yule?
Wanazipataje?
Ndio.
Wanazipataje? Chagamba, sisi hatuna usalama.
Wanaambiwa kutoka huko.
Ndio maana nakwambiaje, umeona Yanga? Yanga jambo lake lolote analipanga ndani, ukiona limevuja nje, limevuja nje, wao wenyewe wanataka livuje nje, na kuna kitu wanakificha.
Wameamua, wana target.
Aidha wanakificha washatoa boko au wana target.
Yaani kwamba wanalitoa kwa target. Ili kitoka ili ndio
Lakini wanakuwa salama. Ndio maana Yanga wana mpinzani huyu wa nje, ndani hawana.
mmoja. Maana yake ndani ndio
Ndio maana Yanga wanafanya vizuri ndani. Sisi hatufanyi vizuri ndani, tuna wapinzani hawa, tuna wapinzani ndani.
wawili, wengine wanatoka humu.
Lakini sasa Chagamba, vinavyotokea vitu kama hivi, wale viongozi waliopiga shoti wanahitaji nguvu hii.
Mmoja.
Alafu ukija kuangalia wao ndio wapinzani wa nguvu moja. Yaani wao wakipiga shoti wanataka nguvu moja.
Yaani wapinzani wa nguvu moja.
Shoti ikishatembea wao ndio wapinzani hiyo hiyo wa nguvu moja.
Miraji
Chagamba, hiko kitu ndicho kinachotukosesha sisi ubingwa, ndio kitu ambacho kinachomkosesha Azam ubingwa. Pale Azam unavyoona pale, unapopaona pale, Azam anakosea ubingwa, yani kama unavyoona sisi Azam ana wapinzani wa ndani na ana wapinzani wa nje, ndio sisi Simba. Ushasoma, manake tunapocheza na Azam, safety yote Azam sisi tunapewa.
Nyie ndio wapinzani.
Azam kajiandaa hivi, kajiandaa hivi, kajiandaa hivi, kajiandaa hivi. Ah, poa. Tunakwenda tunachukua tatu, mechi ikiwa ngumu tunachukua moja. Ushasoma? Ushanielewa? Lakini Yanga hata akipoteza mchezo. Ushasoma? Kwa nini unajua ana mapepe? Anajua ni dakika 90 zimeamua. Lakini angalia sisi tukipoteza mchezo, kwa nini milolongo yanakuwa mengi?
Na hata wakikugundua.
Tunajuana. Chagamba, ifike hatua hawa viongozi ambao wanaitaka Simba salama wao wataje tu hao viongozi ambao wahitaji Simba sio salama, kwa sababu kila siku tunaanza upya. Ushasoma?
Kila gurudumu linaenda linarudi.
Kila siku tunaanza upya. Chagamba, Fadlu sio katuacha eti kwa sababu kiasi kilikuwa kingi cha pesa. Raja walikuja leo. Fadlu kapata timu kubwa zaidi ya Raja msimu ulioisha.
Wamekuja muda.
Lakini akasema mimi nabaki Simba Spora. Mimi nina malengo na Simba Spora. Ushanielewa? Lakini kwa nini aondoke ghafla? Baadhi ya viongozi umeona kumuonesha makucha makubwa sana alijitokeza. Na akija kuangalia anaona kabisa hatari yake mbele itakuwa kubwa. Umeona?
Na atakosa timu bora kipindi hichi.
Bora lawama kuliko fedhea. Mbele alikuwa anaenda kupata fedhea.
Kwa Miraji watu wameandaa mambo ya dirisha dogo.
Ushasoma? Chagamba, watu wameandaa mambo ya dirisha dogo.
Maisha yarudi.
Umeona? Ndio maana mimi sihitaji Mohamed Morocco awe na mwendelezo mkubwa unyamani. Nahitaji swala la muda liwe la mfupi sana, kwa sababu ni kocha ambaye viongozi ambao wasiohitaji ni viongozi ambao wasiohitaji Simba salama. Mohamed Morocco anamuweza.
Watamcontrol.
Wanamuweza Mohamed Morocco.
Miraji yule hawamuwezi. Mimi nakwambia Miraji hawamuwezi.
Mimi sina wewe Mohamed Morocco mimi namjua mzee wangu.
Miraji hawamuwezi yule.
Wanamweza.
Kweli?
Kweli mimi nakwambia wanamweza.
Kwa Miraji watu wanaandaa dirisha dogo.
Si unanielewa?
Naacha.
Mohamed Morocco akiwa na mwendelezo mrefu, Chagamba, hautoipata Simba salama. Naamini mimi nachokwambia. Hautoipata Simba salama.
Kwa Miraji kumbe
Umeona? Watu wataamua leo tufungwe, kesho tushinde. Leo tufungwe, kesho tushinde. Kwa maslahi yao
ya kwao wao.
ya kwao wao wenyewe. Chagamba, sisi tunapoongea tunatafsiriwa tofauti tofauti tofauti. Umeona, mara moja tunahitaji Simba nguvu moja. Sasa kama baba na mama amuoneshe upendo mbele wa watoto, wao wanavyofikiri hawa watoto watapendana, maana yake watachukua tabia za wazee wao.
Hiyo nguvu maana yake ni kwamba kwa wenyewe mnachukua tabia za viongozi walivyogawanyika kule na nyewe mmegawanyika huku.
Sasa ushanielewa? Wapo mashabiki ambao wanawaunga mkono wasiohitaji Simba salama, na sasa hivi washaanza kuongea kwa tahadhari. Si umewasikia?
Nimeona jana.
Naona na wengine tayari washasema hao viongozi wasioitaka Simba salama tutajieni.
Wanawataka sasa hivi.
Na sio kama anaongea hivyo hawajui, anawajua.
Kwa Miraji ngoja anawajua.
Ana sasa tunaanza kuongea kauli tunaanza sasa kuelewana.
Moja. Kwa Miraji, yani wewe hautaki kuzungumza kwamba Fadlu alikuwa ni kocha anayefaa Simba au haifai Simba. Ila namna alivyoondoka ndio wewe hujapenda. Kwamba huenda alikuwa hafai kweli au alikuwa yani
Kocha yani Fadlu sio kama alikuwa hafai. Sio kama alikuwa wewe kocha anakufikisha fainali hafai.
so watu wameona kabisa kwamba hajafika kwenye
Alikuwa hafai kwa baadhi ya viongozi awali. Lakini ukiangalia umeona kwa frame ya Simba, umeona kwa falsafa ya mpira wa kisasa, Fadlu alikuwa kocha sahihi unyamani. Na Fadlu angetutengenezea Simba yetu iliyokuwa salama. Chagamba, kucheza vibaya mchezo mmoja, yaani Chagamba, hiyo sio sababu ya kocha kuondoka. Hakuna kocha yeyote duniani kila mchezo akacheza vizuri. Umeona? Tunauzungumzia mchezo wa dakika 90. Kwa nini wachezaji wapo chini? Aidha mifumo au wachezaji wanamdondosha kocha. Si ndio? Maana yake tunaenda kukumbusha kwa sababu mchezo wenyewe ndio unahitaji hivyo. Ushanielewa? Lakini ukija kuangalia Chagamba, kama unaenda kutafuta sababu ya dabi, viongozi wetu sisi ndio wanatakiwa watujibu kwa nini dabi wamepoteza. Sijui unanielewa? Kwa sababu walituonesha dabi. Umeona viashiria vya kupoteza, siku na wengine walisema tulielewana hivi, watu wamefanya hivi. Kwa nini utumie nguvu kubwa Chagamba kutuaminisha kama wewe umeona ni kiongozi salama? Mfano mdogo. Si unamjua Try Again, si ndio?
Namfahamu.
Hivyo mshabiki gani wa Simba au mwanachama gani wa Simba, si ndio? Au kiongozi gani wa Simba hasiomjua Try Again ni Simba?
Anafahamika yule ni Simba. Anafahamika ni Simba.
Anafahamika ni Simba. Akiwa na madhaifu yake watu wanamjua ni Simba. Akiwa na mazuri yake watu wanamjua Sasa kwa nini wewe Chagamba?
Ni Simba.
Mbona kwa kila kitu ambacho unachokifanya wewe unahitaji ushahidi kutuaminisha wewe Simba?
Yaani
Yaani hata hapo hujanielewa mdogo wangu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Yaani
Sasa hao ndio walimuondoa Fadlu hao. Hao ndio walimuondoa Fadlu.
inabidi uonekane na jezi muda wote.
Sasa ati kwa nini Chagamba eti mzee wangu? Ati kwa nini Chagamba?
Lakini Miraji kuna point.
Yaani kila kitu unachokifanya wewe. Sijui unanielewa? Unataka kwenda kuwaonesha watu wewe ni Simba. Chagamba, kwa nini unatumia nguvu?
Kuna point hapa Miraji. Kuna point hapa Miraji.
Sijui unanielewa?
Kuna point hapa Miraji umeizungumza.
Tushapoteza mchezo, si ndio? Tuongelee kiufundi zaidi, wewe kiongozi, si ndio? Tuongelee kiufundi zaidi.
Kwamba tupe dira tunaanza kupita wapi?
Umeona? Tupe dira tunaanza kupita wapi? Lakini wewe ndio unaenda kututolea mambo ya ndani ambayo hayo mambo ya ndani ukikaa chini ukiyafikiria, yani wewe moja kwa moja unahusika wewe kwenda kupoteza ule mchezo.
Kwa Miraji kuna point hapo umeizungumza Miraji ya kwamba ninyi kupoteza kwenu ni kuto kufanya kwenu vizuri ni kwa sababu mna maadui wawili. Miraji hapa kwenye maadui wawili ujue sio jambo la Wapinzani wawili.
Wapinzani, mimi nimetumia kauli ya wapinzani.
Hapa kwenye wapinzani wawili Miraji wa ndani wagumu.
Sana kwa sababu
Yaani kila siku mnaibiwa nyumbani alafu siku ya kupanga kikao mnakaa na mwizi. Mnapanga kikao kwamba tuongeze ulinzi. Na mlinzi na mwizi anaweka ushauri kwamba jamani tuwekeni geti la fingerprint.
Tuongeze ulinzi. Na unamkuta yeye ndio anamleta huyo mlinzi.
Kwa hiyo mwizi mmefanya naye kikao cha kuweka ulinzi.
Ndio maana nakwambiaje Chagamba, mimi msimu huu tukipoteza kombe lote la ndani, haki ya Mungu nakwambia wallahi wa billahi. Mimi Chagamba wala sishangai.
Wala umi.
Ila tunapopoteza mchezo aidha kimataifa au wa ligi ya ndani, nitaumia kwa sababu mchezo nauona. Umeona kama Chagamba kafungisha, najua Chagamba hizi tabia kwa nini zinajirudia? Umeona? Na matokeo ya dakika 90 yanauma, lakini ukija kuangalia kwa maandalizi kwetu sisi ya msimu huu kufanya ndani vizuri, Chagamba maandalizi hayo sisi hatuna, kwa sababu tuna wapinzani hawa tuna wapinzani wa ndani, tuna wapinzani wa nje.
Wawili, na nje,
Hiko kitu ndio kinachomhukumu Azam. Yanga na mpinzani huyu wa nje.
mmoja
Sasa mpinzani wa nje, kodi za ndani unazipata wapi? Upati.
kwenye nyie hata yani nyie hamna geti.
Sijui unanielewa? Na ligi yetu ya ndani unaijua. Ligi ya ndani inahitaji, ukitaka kuchukua ligi ya ndani unahitajika uwe na mpinzani huyu wa nje.
Mmoja
Ligi ya ndani huwezi kuchukua hata miaka 20 Chagamba, kama una wapinzani hawa kama una wapinzani wawili.
Kwenye Miraji wawili,
Chagamba, ligi ya ndani uchukui hata miaka 20. Uchukui.
Kwa Miraji mna mapatupatu.
Sisi tuna wapinzani wawili. Umeona huyu mpinzani wa ndani ndo kamuondoa Fadlu, kisingizio dabi, wakati yeye anajua sisi dabi tumepotezaje.
Miraji, mtuzungumze kitu tutoke huko kwa Fadlu, tayari Hemed Morocco ndo atakuwa kocha wako wa muda. Wewe ujishikilie.
Nimempokea ila Mohamed Morocco hasiwe na mwendelezo mrefu.
Akiwa na mwendelezo mrefu watamnyanyasa.
Haki ya Mungu hatuipati, wallahi wa billahi hatuipati Simba salama.
Sawa Miraji, tuzungumze.
Sijui unanielewa? Yaani haraka sana tunatakiwa tumpate kocha wa muda mrefu. Yaani haje haraka.
Sasa anaweza akaja yule yule ambaye wanamuweza.
Chagamba.
Utakuwa mtihani ule ule.
Chagamba sisi hatari.
Futi kafuti kafuti.
Chagamba sisi ni hatari sana.
Miraji tuzungumze.
Wewe ukitaka kuamini kama kweli sisi sio salama, angalia kila dirisha la usajili tunabadilisha viongozi wa usajili. Wewe hujagundua kitu hapo? Yaani Chagamba, unajua Chagamba, hata kama unasema sio, basi angalia hata mazingira. Yaani hata kama umwamini mara moja anachokiongea, basi kagua hata mazingira.
Juzi
Chagamba, angalia msimu ulioisha usajili uliokabidhiwa nani? Angalia msimu huu usajili umekabidhiwa nani? Ni maana yake dirisha kubwa, alafu angalia dirisha dogo tunaokwenda nalo usajili utakabidhiwa nani. Umeona vipindi vitatu? Msimu alioingia Fadlu, angalia usajili ulikabidhiwa kina nani. Msimu Fadlu umeona wa pili anauanza, angalia usajili alikabidhiwa nani. Alafu angalia msimu ambao Fadlu sikaondoka, tunakwenda msimu wa dirisha dogo, maana yake. Maana yake kocha atakuwa mwingine. Angalia huyu kocha mwingine atakuja, usajili atapewa nani. Sasa Chagamba hivyo jiulize. Kwa nini kila kikao mweka hazina anabadilishwa? Maana yake kuna wizi unafanya nini?
Lakini Miraji unatokea.
Unatokea.
Toka GSM ichukue Yanga, usajili anafanya nani?
Engineer Hersi Said. Lakini Miraji kuna kitu mimi
Yaani hata Kibugi ni rahisi kumnyoshea kidole.
Kwa sababu sikamleta yeye mwenyewe. Lakini Miraji kuna kitu,
Chagamba. Kwa hiyo hata kama hutaki kuamini maneno mara moja, wewe angalia tu mazingira.
Miraji kuna kitu hapa nikijaribu kukifikiria, nimeona andiko la Ally Kamwe toka juzi anavyoandika vinavyoendea ndani ya Simba. Ah, Miraji nyewe weupe.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Nyewe weupe.
Ally Kamwe unaweza kuona anaandika kiutani, lakini anachokiongea ni uhalisia.
Lakini uhalisia ule.
Chagamba, Chagamba, mimi nimekutolea mfano mdogo.
Ule uhalisia.
Mimi nimekutolea mifano hii miwili.
Miwili.
Timu ipo Gaborone, waliondoka wote nguvu moja. Watu wanajuaje huku Fadlu kasusa kula?
Amegoma kusimama kwenye pichi
Na kwa nini hao watu wanaongea, wanakuja kuangalia ni kweli, afu ni wale watu ambao sisi hawatutakii mema.
na taarifa wanazo sahihi.
Na taarifa wanazo sahihi. Ushajiuliza iko kitu? Mimi Chagamba na shauri hata huyo kocha anayekuja moja kwa moja, kuna baadhi umeona pale kwenye benchi la ufundi kuna watu vile vile waondoke. Mmoja wapo wala sitaki kupepesa macho, Selemani Matola inatosha kuwepo kwenye benchi la ufundi.
Kwa nini?
Nisikilize mimi nachongea, nitakwambia nyuma ya pazia. Selemani Matola inatosha kuwepo kwenye benchi la ufundi, na nitakutajia wengine.
Na wengine?
Sijui unanielewa. Kama unashindwa, sijui unanielewa. Kama unashindwa kummiliki Ladack Chasambi, Edwin Balua, si ndio? Kwa hao hao ambao nilokutajia mimi, si ndio? Chagamba, utawezaje kumlinda Deroki wewe?
Kama unashindwa kumlinda kivipi kwanza?
Utawezaje wewe kumlinda Soa? Chasambi maana yake asimame kwenye misingi iliyokuwa bora.
Kumlinda vipi?
Ushasoma, unashindwa kumweka kwenye himaya yako. Chasambi utakula saa 7, Chasambi anakula saa 6, anakula saa 8, ali saa 7. Wewe utamweza kummiliki Soa wewe?
Au kimaanisha kwenye kulea timu.
Chagamba, Matola kashakuwa na makocha wengi sana. Lakini mimi wala sioni mabadiliko yake. Sioni kwangu mimi, sioni. Labda kwa wenzangu.
Miraji
Inatosha. Ipo timu B anaweza kupelekwa kama tunamhitaji awe unyamani. Ipo timu ya wanawake, umeona leseni hiyo anayo, kama tunahitaji awepo kwenye himaya yetu ya unyamani apelekwe kwanza. Na kuna baadhi wengine wapo, ushasoma.
Miraji
Na kuna baadhi wengine wapo, ukimwangalia kama Loimam manager wa timu inatosha.
wapo.
Ushasoma. Ukiangalia tabia za wachezaji msimu ulioisha za hatari zaidi. Umeona, za hatari zaidi. Timu ipo kambini, madudu kibao wachezaji wanafanya, na yeye yupo, anaweza sasa hivi kummiliki Soa, inatosha naye. Kwa hiyo hata pale vile vile watakiwa wafanye maamuzi vile vile, walete watu wapya wenye misimamo iliyokuwa sahihi kabisa.
Miraji kwenye ligi ndio.
Sijui unanielewa? Kwa yani kwa 100%, yani kama 10 tutakuwa tunaanza sasa kidogo kuanza kulima zile nyasi. Alafu hizi 90 acha zitutafune kwanza kwa miaka ijayo, kwa sababu ni mabadiliko tu. Chagamba alikuwa mwenyekiti, sasa hivi katibu. Katoka katibu kama mwenyekiti.
Anarudi mwenyekiti tena. Anatoka chumbani anaenda sebleni, sebleni arudi chumbani kakauani.
Anarudi chumbani. Sasa hawa hawa kwenye benchi la ufundi kwanza tuanze nao hawa.
Miraji mnaanza na Fountain Gate na uwanja wenu wa nyumbani kwa sasa ni Benjamin Mkapa.
Sina shaka kwa hiyo mechi. Kwa hali walikopo nao Fountain Gate, wajiandae kuanzia 3 kuendea juu.
Ni Sambuzi. 3 kwenda juu.
Kuendea juu. Kwa hali walikuwa nao Fountain Gate.
Kwa kocha Hemedi Morocco, si ndio? Mimi naziona kama nyingi.
Yaani umeiona ile Simba, ile Simba ile.
Naziona kama nyingi hivi.
Umeona ile Simba? Yaani kwa sasa hivi tulivyo kwa Fountain Gate, hata kocha nikiwa mimi.
Anapigwa 5.
Sijui unanielewa? Michezo mingine ya Champions League hapo ndo panahitajika ufundi zaidi. Lakini kwa hali waliokuwa nao Fountain Gate wachezaji 13, washaumia watatu, wamekuja wachezaji 10 hapa. 10. Na wachezaji 10 wenyewe wote waliokuja wachezaji watatu ndio chaguo la kwanza, 7 wote sio chaguo la kwanza. Sasa Chagamba, huyo mtu kama hujampa kuanzia chuma 3 kuendea juu, kosa si lako wewe.
Mbuzi kazi anayo. Pamba Jiji na Young African.
Wewe. Chagamba wewe.
Vipi?
We, Yanga ana hasira. Ana hasira, kuna kitu kimoja Pamba Jiji kamsaliti.
Nimekuelewa.
Nimepiga.
Jambo jambo bwana, jambo.
Nimepiga.
Miraji kwamba
Nimepiga hapa. Lennox Lewis alipigwa kwa mashine moja na Rahmani, akaenda kumuonesha Mandela. Ile pambano lilipigwa South Africa. Mandela alipoenda kumcheki hospitali, akamwambia baba, vipi unajua mimi nilikutegemea hapa. Akamwambia da, mzee wangu acha, alipiga hapa yule. Kwa hiyo Chagamba nimepiga hapa.
Amevunja. Lakini Miraji, unahisi kwamba kubadilishwa kwa kile kuna
We, Baba, hujui tu imeleta bifu ile.
Imeleta bifu.
Oya. Oya. Hey, acha.
Jambo kachukua jambo lake.
Utaona kinachomkuta Pamba. Hey, hey. Watu wanacheza kwa vitu hivi.
Viwili. Kwanza
Wanacheza kumfuta machozi Boss.
bosi.
Wanacheza kutafuta matokeo.
Kwa Pamba ajiandae.
We, tamuonea huruma.
Bana, mimi nilikuwa na
Bora sisi Fountain Gate tunaweza kidogo isambuze basi sawa.
wewe ndugu familia.
Awe ndugu, takupa mbili lakini wale tarehe tulia.
Ila Pamba kesho.
Utaona.
Bana, mimi nilikuwa na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Miraji mara moja tulikuwa tunazungumza Touchline ambayo ni kawaida yetu kukuletea kichwa cha habari kikubwa ambacho kimechukua nafasi kubwa. Ukumbuke kocha Fadlu kwa hivi sasa haitumiki tena Simba Sports, badala yake ametambulishwa kama kocha mkuu Raja Casablanca au Raja Athletic Club. Na nikukumbusha kwamba kwa hivi sasa Simba iko chini ya Hemedi Morocco aliyekuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars, na kupitia wababe wetu wa bima Engine Insurance wanakupa bima kwa mazingira yako tofauti tofauti. Iko bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Utapata bima kwa ajili ya ujenzi, utapata bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile utapata bima kwa ajili ya majanga kama ajali pamoja na moto. Nikukumbusha ya kwamba kata bima mapema kwa usalama wa mali yako ama kile ambacho unakimiliki. Na njia pekee na nyepesi, scan QR code hii hapo utapata bima zote ambazo huwa nakutajia, lakini pia kwa nambari ya simu ama mawasiliano ni hii hapa. Na ukihitaji kufika makao makuu ya MGen, fika Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, na hapo ni jijini Dar es Salaam ndiko wanakopatikana. Usisahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa kukupa bima ndani ya masaa 24. Nikukumbushe ya kwamba tulikuwa pia na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa wale wanaopatikana Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.